Kuachia tu. Kuna koo zingine hawadumu kwenye ndoa, sio kwamba wanapenda, hawapendi, lakini wanajikuta imekuwa vile. Ni kwa sababu kuna mkuu fulani anawamiliki, kuna mtawala fulani ameshikilia familia yote. Sasa tunapokea nguvu za Mungu, tunapokea Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu. Anasema Roho ya Bwana itakujilia na nguvu zake aliye juu zitakutia uvuli. Nje na hapo hatutaenda. Oh my God. Kuna mtu kafika hapa, tuanze kwanza katika Daniel, tusome kidogo, lakini ninachozungumza tunahitaji ibada zisizo za kawaida kuanzia leo. Sasa ninapoona watu mnakwepa maombi, nawahurumia, nawahurumia sana, lakini kwa sababu wakati mwingine vichwa ni vigumu, natakiwa kuwavumilia. Hivi unafikiria aliyeshikilia ukoo wenu anakuwazia nini? Na uzembe wako wa ibada, na uzembe wako wa kufunga, na uzembe wako wa maombi. Mwingine tumeona alikuwa anashuhudia hapa, alikuwa anaambiwa anataka kumuua. Hakuna ukoo ulio salama, hakuna ukoo ulio nini salama. Ni kuwa na Yesu binafsi, mkiwa wawili, mkiwa watatu, mkiwa wanne, mkiwa watano, mnashikana pamoja. Wakati mwingine mnafanya ibada pamoja, wakati mwingine mnaandaa sadaka pamoja, ninyi mnamwakilisha Mungu wa mbinguni, yani kwenye ukoo wa Masanja, mimi ninamwakilisha Mungu wa mbinguni, ninamwakilisha Mungu wa Israeli katikati ya Misri. Lazima mashindano yaanze sasa. Unatupa fimbo inageuka nyoka, hawa nao wanatupa fimbo inageuka kuwa nyoka. Kwao ni vita. Maisha ya wokovu ni vita, hakuna lele mama. Kama wewe unaenda tu, unaenda ili mradi, hautafika unapotakiwa kufika. Mambo ya kiroho sio tu kwa sababu ulipomkiri Yesu imeisha. Hapana, bado haijaisha. Lazima ujikane, lazima usimame na lazima uvipige vita vizuri vya imani. Ukoo wenu wachawi watakuwa